Karibu JJ Elegance House of Beauty kwa mahitaji ya pochi, viatu, slippers, underwear, asesori za urembo kama vile cheni, saa na hereni. Pia wanauza taiti, blazia, pochi za harusi, pochi ndogo ndogo na kubwa, pochi za maofisini na kwingineko. Pia wanauza high heels kutokea Uturuki. Bidhaa zote hizo zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja. Wanatuma mizigo popote ulipo kwa uaminifu mkubwa. Kwa masuala ya elimu kuhusu urembo, waone JJ Elegance. Wapo Mkuti Masasi, mkabala na benki NBC. Kwa mawasiliano zaidi, watafute kwa simu namba 0759 626799 au 0768 125296. JJ Elegance House of Beauty wanasema quality and affordability.
Kwa majina naitwa Jacqueline Mkunjo, ni meneja wa mradi wa Empowered Girls Speak Out ambao unatekelezwa katika halmashauri 7 za mkoa wa Mtwara. Na leo hii tumeweza kukutana na wadau kutoka katika halmashauri tatu hapa halmashauri ya Masasi mji, lakini tumekutana na wadau kutoka halmashauri ya Masasi wilaya na Nanyumbu kwa lengo la kutoa mafunzo au kuwezeshana kwenye swala zima la gender sensitization au ujinsia. Na kwa nini tunafanya hivi? Ni kwa sababu tunaona kuna haja ya wao kuweza kuongezewa uelewa kwenye masuala mazima ya ujinsia. Tunaona kuna changamoto nyingi sana ambazo wao kama wafanyakazi, wao kama wadau, lakini pia na watu ambao wanawahudumia wamekuwa wakipitia changamoto mbalimbali. Sasa wao kama wana nafasi kupitia nyadhifa zao, kuna namna moja au nyingine wana uwezo wa kuweza kutatua changamoto hizi. Lakini pia kama tulivyoweza kuwasikia wadau wenyewe wameweka mpango mkakati kwamba wataenda kuanzisha vikundi vya unasihi na ushauri mashuleni, lakini pia wataenda kuanzisha dawati la jinsia mashuleni, na hii itaenda kusaidia kwanza kwenda kupata taarifa mbalimbali kama kutakuwa na viashiria au matukio yoyote ya ukatili wa kijinsia. Lakini sisi tumeweza kufurahi sisi kama shirika kwa sababu hii itatusaidia sisi ku track au kufanya kazi pamoja nao ili kuweza kuona hizi changamoto, je, bado zipo, lakini kama bado zipo ni kwa namna gani tunaweza kuzitatua kwa pamoja sisi pamoja na serikali. Na kwa kusema hivyo, semina hii tunaenda kuifanya katika halmashauri zote. Kwa hiyo hichi tulichokifanya hapa leo Masasi tayari kimeshafanyika Mtwara, kinafanyika hapa na kitaenda kufanyika Newala. Tunawashukuru sana wadau wetu, tunaomba ushirikiano. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Mohamed Yasini Muyani, ni afisa utamaduni, sanaa na michezo katika halmashauri ya wilaya ya Masasi. Leo hii tunashukuru shirika la SDA wamewezesha semina kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanamhusu mtoto wa kike. Kifupi naweza kusema kwamba kupitia semina ya leo, kati ya tuliojifunza kwa sisi maafisa utamaduni yanakwenda kutuwezesha kuona ni namna gani tunaweza kubadilisha mitazamo ya kijamii, hususani katika mila na desturi ambazo ni potofu, hususani katika shughuli za jando na unyago. Je, ni mila zipi chanya ambazo tunatembea nazo na zipi kandamizi kwa mtoto wa kike katika kujiendeleza kwake, hususani katika suala zima la kielimu. Kwa hiyo kupitia semina hii ninaamini tumejifunza vitu vingi na tutatumia haya kwenda kukutana na jamii sasa ili kuweza kuelekeza ni namna gani tunaweza tukaboresha mila zetu kutoka pale tulipo ili tuweze kumsaidia mtoto wa kike aweze kufikia malengo yake.
Naitwa Leila Hussein Kasogolo, afisa ustawi wa jamii wa halmashauri ya Masasi. Kulingana na semina ya leo au mafunzo tuliyopata ya sport development yameweza kujengea uwezo mkubwa sana, hasa kwa wanafunzi wa kike. Lengo ni kuhakikisha watoto au wanafunzi wa kike wanapata huduma stahiki kwenye swala zima la kupinga ukatili wa kijinsia, swala zima la elimu na malezi na makuzi katika maisha yao ambayo wanaendelea nayo, na pia kuhakikisha wanapata michezo wanapokuwa kwenye eneo la shule, kwa sababu tunaelewa michezo ndio kila kitu, na michezo inajenga uwezo, inachangamsha akili na inaweka akili kwenye mazingira safi na salama.
Lengo kuu la semina hii ni kuhakikisha kuwa wanafunzi wanatimiza malengo na pia kuhakikisha wanafunzi pia wanafikia malengo kulingana na yale ambayo yanahitajika katika ulimwengu wa leo ambao tunao. Mimi kama afisa ustawi nikishirikiana na jopo la wenzangu tutahakikisha tunatoa elimu maeneo yote, tutawafikia wanafunzi wote na tutaunda baadhi ya vitu mbalimbali ikiwemo madawati ya ulinzi na usalama ya mtoto kwenye maeneo ya shule, lakini pia tutatengeneza kamati mbalimbali ambazo hizo kamati zitawafanya ziwajengee uwezo wanafunzi kwenye maeneo ya shule, na tutahakikisha wanajishirikisha kwenye swala zima la michezo ili kuweka akili zao ziweze kuchangamka zaidi.
Jina naitwa Mwalimu Donald Maxon Sanga, mkuu wa shule ya sekondari ya Sengenya iliyopo halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu, na nipo hapa kama ni sehemu ya wafaidika wa mradi wa SDA kujadili mambo kadhaa kadha na kupata fursa ya kupata elimu kuhusu namna gani ya kuweza kumjenga mtoto hasa wa kike ili aweze kuendelea na elimu hasa na kupata fursa mbalimbali ikiwepo pamoja na kulindwa katika mazingira yote ambayo ni hatarishi katika ukuaji wake na upataji wake elimu. Ndio. Nikiwa kama mmoja ambaye ni mfaidika wa kupata hii elimu, mimi sasa nakuwa tunu kwenda kuwa faida kwa walimu wangu kwanza, kwa maana ya kuwapa hizi habari na kujua nafasi yao kama daraja la kuweza kuendelea kuwaasa watoto na kuwapa matunzo na malezi mazuri kulingana na changamoto ambazo wanazipitia. Lakini mimi pia kama kiongozi ambaye ni mkuu wa shule ninao wasaa wa kupeleka hizi mada katika vikao vya wazazi ambao tunakuwa nao katika shule zetu, kujua na kuwakumbusha nafasi yao, kuhakikisha kwamba wana wajenga watoto na kuwapa mahitaji muhimu na vitu vingine. Lakini pia wanafunzi wenyewe ambao nao pia kwa nafasi yangu nao wasaa kuweza kukaa nao na kuendelea kuwapa wasaa au nasaha mbalimbali kuhusu namna gani wanaweza wakawa rafiki ama sehemu katika kuondoa ukatili ambao unawakumba katika jamii zao.